Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara, naomba swali namba 19 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 6 kifungu kidogo A namba na kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 kikisoma pamoja na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2022, upandishaji vyeo watumishi wa umma pamoja na vigezo vingine huzingatia sifa ya kielimu na kitaaluma zilizoainishwa katika miundo ya maendeleo ya utumishi, utendaji mzuri wa kazi, uwepo wa bajeti na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na ofisi yangu kuhusu utekelezaji wa ikama na bajeti kwa mwaka husika. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia miongozo hiyo, ofisi yangu imeendelea kuhakiki taarifa na kuwapandisha vyeo watumishi wa kada ya walimu waliobainishwa na waajiri kuwa wana changamoto katika upandishwaji wa vyeo, wakiwemo walimu katika halmashauri ya Ngara. Mheshimiwa Spika, ninaliahidi bunge lako kuwa zoezi hili litakapokamilika, watumishi wa kada ya walimu waliobainishwa na waajiri wao, wakiwemo walimu wa halmashauri ya Ngara waliothibitishwa kuwa wametimiza sifa za kupanda daraja, watapandishwa.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kuna walimu waliajiriwa 2013 na kumekuwa na upandishwaji wa madaraja kwa makundi, huku walimu walio wengi wakiachwa nyuma bila kupandishwa madaraja tokea 2013. Ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha walimu hawa wanapandishwa madaraja? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa kuna kundi kubwa sana la walimu hasa wa jimbo la Ngara ambao ni walimu wa grade A waliotakiwa kuwa wamepandishwa mpaka kuwa grade G mpaka sasa hivi, lakini wengi wameachwa nyuma na michakato hiyo. Ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha walimu hawa wanapandishwa madaraja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika majibu ya msingi, kwa kuwa viko vigezo vinavyotumika kwa ajili ya kupandisha madaraja ya walimu, nataka kulihakikishia bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba ule uchambuzi au uhakiki uliokuwa unafanyika umekwisha kamilika kwa upande mmoja, ambapo katika mwaka huu wa fedha unaokwisha 2023/24 serikali inatarajia kupandisha walimu 52,551 wakiwemo walimu 148 wa halmashauri ya Ngara ambao wamekwisha timiza vigezo vinavyotakiwa. Nataka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako kwamba walimu hawa tutawapandisha. Kuhusu swali la walimu ambao wamepandishwa katika gredi, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa halmashauri ya Ngara kwamba serikali ilifanya uhakiki na uchambuzi wa walimu 283,193 wa halmashauri zote nchini, na katika uchambuzi huo tulibaini kwamba walimu 54,242 wamekwisha timiza vigezo kwa wale ambao wanapandishwa madaraja, na kati ya hao walimu 540 wakiwemo halmashauri ya Ngara na halmashauri nyingine za mkoa wa Kagera ambao walikumbwa na changamoto hizo, nao wamethibitika kwamba wamepanda vigezo. Hivyo wote kwa pamoja nao tutaweka mserereko ili waweze kufika katika madaraja wanayotakiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge, mbunge wa Bagamoyo, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 20 la Mheshimiwa Muharami Mkenge lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Spika, Serikali kupitia mamlaka ya EPZA imetoa maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya kuanzisha kanda maalum za kiuchumi. Maeneo hayo yapo katika hatua mbalimbali za utoaji na uendelezaji. Katika kuendeleza maeneo hayo, mamlaka huandaa mpango kabambe ili kuainisha matumizi mbalimbali. Hivyo maeneo yaliyotolewa na EPZA bado yapo kwenye mpango wa matumizi yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sasa ni mwaka wa 14 toka wananchi hawa wafanyiwe tathmini hawajalipwa. Je, ni lini serikali italipa wananchi hawa? Swali namba 2. Je, waziri upo tayari kuongozana na Mheshimiwa Mkenge mbunge Bagamoyo kwenda kuongea na hao wananchi kujua hatima ya malipo yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, maeneo yote ambayo yametwalia yanayostahili kulipwa fidia huwa tunaingiza kwenye budget, na hata katika budget ambayo tutaiwasilisha mwaka huu tutayapangia, na baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge anayataja yatawemo. Kuhusu kwenda Bagamoyo, Mheshimiwa Mkenge anafahamu kwamba hata mwaka jana tulikuwa naye, mwaka huu pia tumepanga kutembelea Bagamoyo. Kwa wakati wote tukimaliza vikao vya bunge tutakwenda Bagamoyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Taufik Salim Turki, mbunge wa Mpendae, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 21 nipatiwe majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa sera za serikali katika uwekezaji ni kushirikiana kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika maendeleo ya viwanda. Serikali ina jukumu la msingi la kutoa, kupima na kupanga matumizi ya ardhi, wakati sekta binafsi hukaribishwa na kuhamasishwa kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya viwanda. Utaratibu huu umeshaanza kuzaa matunda, ambapo hadi kufikia Disemba jumla ya kongani kubwa tatu za viwanda zimeshajengwa kwa ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali.
Mheshimiwa Taufik Salim Turki, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri haya ya serikali, lakini naomba niulize, tukijua kuwa mali ghafi nyingi ndani ya nchi yetu natoka katika vijiji, je, serikali ina mpango gani ya kuhamasisha sekta binafsi ili wananchi wapate kuhamasisha sekta binafsi waweze kuwekeza hizo industrial park ili wananchi waweze kunufaika katika taifa yao hususan kwenye vijiji? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia kituo cha uwekezaji pamoja na mamlaka ya EPZA tumeendelea kuhamasisha uwekezaji kupitia njia za makongamano na fora mbalimbali, na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita tu tulikuwa na wawekezaji wa ndani 200 na wawekezaji kutoka China 100 walikutana pamoja na kuweka mikakati ya kuweza kushirikiana kwenye kuwekeza katika haya makongamano makubwa. Kwa hivyo niwakaribisha hata waheshimiwa wabunge, akiwepo Mheshimiwa Taufiki ambaye ni mfanyabiashara muhimu kabisa katika nchi yetu, aweze kuwekeza katika maeneo haya.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini, naomba swali letu namba 22 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia EWURA inafanya tathmini ya uwezekano wa kupanga bei moja ya bidhaa za petroli nchi nzima. Utaratibu huu uliokuwa ukitumika miaka ya nyuma ulikwama kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kisera na kiusimamizi. Hivyo, wafanyabiashara wa mafuta waliruhusiwa kupanga bei za bidhaa za mafuta kuendana na ushindani wa soko. Tathmini hiyo itakapokamilika, serikali itaweza kujiridhisha iwapo utaratibu huu una tija, ikiwa ni pamoja na kujua namna bora ya kuusimamia ili kuhakikisha changamoto zilizojitokeza kipindi cha nyuma hazijirudii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ukizingatia kwamba Bandari ya Dar es Salaam ni bandari ya nchi nzima, sio ya Dar es Salaam peke yake, lakini tumeona kwamba mafuta kwa maana ya petroli na diesel zimekuwa rahisi zaidi Dar es Salaam kuliko ni maeneo mengine ya pembezoni. Kwa mfano, kwa taarifa ya EWURA ya jana, petroli Dar es Salaam ni 3257 na diesel 3210, lakini ukienda Songwe ni 3374 na diesel ni 3227 na maeneo mengine hali kadhalika. Mheshimiwa Spika, maswali yangu madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali inategemea kumaliza lini tathmini hiyo ili utekelezaji uanze mara moja na wananchi walio kwenye Dar es Salaam wasipate hiyo changamoto? Lakini mbili, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba inatatua changamoto za nyuma kama ambavyo imesema kwenye majibu yake ya leo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na kumaliza tathmini, yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kufanya tathmini hii kwa haraka sana ili kuweza kujua kama tunaenda kwa mfumo huo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge swala hili ni la kipaumbele na tathmini itakamilika hivi karibuni na kisha tutaweza kufanya tathmini ili kuweza kujua kama kweli tunaweza kwenda kwenye mfumo huo. Kwa hiyo ni swala la kipaumbele kwa upande wa serikali. Lakini changamoto, tathmini itatueleza namna ambavyo tulipata changamoto huko nyuma na kwa sasa tujipange vipi ili kuelekea kuwa na mfumo huu kama tathmini itatuelekeza hivyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Justina Rahi, swali la